Sawa, tuendelee na Seria Gerald kutoka Chodau. Alikuwa akitufahamisha kwamba jina halisi ambalo tunaweza kuwaita ni wafanyakazi wa majumbani. Mambo hayo ya beki tatu mkome. Kisheria hairuhusiwi. Tunaendelea sasa na tulikuwa tunaangalia jinsi gani wanajiunga.
Tunawapata chama. Okay. Tumekuwa tukitumia njia mbalimbali kuweza kuwapata wafanyakazi wa majumbani. Kama tunavyojua organizing yao ni ngumu kwa sababu unampata kwenye nyumba moja moja, sio sawa sana wengine utawakuta hoteli moja wako wengi. Kwa hiyo tumetumia njia mbalimbali, tumetumia makongamano, tumekuwa na vipeperushi mbalimbali ambavyo vinaonyesha jinsi gani wanaweza kujiunga na chama, umuhimu wake.
Okay.
Lakini pia tumekuwa tukiendesha semina mbalimbali ambazo semina hizo tumekuwa tukiwaalika wadau mbalimbali, ambapo tumewatumia dawati la jinsia, tumetumia serikali za mitaa. Kwa nini serikali za mitaa? Kwa sababu serikali za mitaa ndio wako karibu na wanawajua wale watu kwa undani. Nyumba gani ina mfanyakazi wa majumbani, nyumba gani haina mfanyakazi wa majumbani. Lakini pia tumewatumia wafanyakazi wa majumbani wenyewe ambao tulishawa organize mwanzoni, tulishaingiza kwenye chama mwanzoni, wamekuwa wao na wenyewe ni maorganizers.
Okay.
Tumewafundisha jinsi gani ya kuweza kuwafanya lobbying sijui tunasemaje,
Kuwashawishi ya.
kuwashawishi ili waweze kujiunga na chama. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo tumezitumia, na mpaka sasa hivi tuna wanachama 10,500 kwa Tanzania nzima wafanyakazi wa majumbani
Okay. Okay.
Shodao.
CHODAWU, yes. Na hasa mikoa ambayo tumeweza kuifanyia organizing ni Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Dodoma, Iringa na Arusha.
Okay.
Lakini mikoa mingine hiyo spidi yake ni ndogo.
Bado wako slow.
Yes.
Ni nini hasa nyinyi Chodau mnafanya kwa hawa wadada?
Hasa tumekuwa cha kwanza kabisa kama msingi wa chama ulivyo, tumekuwa tukitetea haki na maslahi ya wafanyakazi wa majumbani. Lakini pia tumekuwa tukitoa elimu kwa wao. Elimu haishii kwenye sheria tu kwamba haki zao ni zipi na nini, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu za afya, wenyewe kujitambua ni wakina nani. Unajua sasa hivi unaweza kukutana na mfanyakazi wa majumbani ukamuuliza wewe ni nani, akamwambia mimi ni dada wa kazi. Lakini hajitambui kwamba na yeye ni mfanyakazi kama walivyo wafanyakazi wengine.
Ile ni kazi.
Yes, ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Kwa sababu
Maana mwingine anahisi kwamba yupo kwenye charity asaidiwa.
yes, kwa sababu ukiangalia nini maana ya mfanyakazi ni ile kuwepo kuna ile mwajiri, mwajiriwa, yani ule uhusiano wa mwajiri na mwajiriwa. Sasa na yeye lazima tumjengee ajijue kwamba nipo kwenye kazi kama walivyo wafanyakazi wengine, kwa sababu ni wengi ambao walikuwa hawajitambui. Kwa hiyo ndio baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuyafanya kama chama.
Okay.
Yes.
Uhondo.
Tuliishia changamoto. Karibu.
Changamoto ya kwanza ni waajiri kutokukubali wafanyakazi wa majumbani kujiunga kwenye vyama vya wafanyakazi. Waajiri wenyewe imekuwa ni changamoto kwa sababu akigundua tu kwamba huyu kaingia chama cha wafanyakazi tayari ni tatizo kwake na inapelekea mpaka kufukuzwa kazi.
Kwa nini? Yaani wanaogopa nini hasa? Nini kinawatisha?
Kwa mawazo yangu kinachowatisha zaidi ni ile kumjengea mfanyakazi wa majumbani kujitambua. Anajua akishajitambua tayari atakuwa ni usumbufu kwake.
Watampa challenge.
Yes, atampa challenge kwamba atakuwa anajua labda mishahara yake anapaswa kulipa kiasi gani. Kama tunavyojua kuna vima vya chini vya mishahara.
Hivi kima cha chini shilingi ngapi?
Kuna makundi manne. Kwa yule ambaye anaishi kwa mwajiri, yani analala hapo hapo, kima cha chini ni shilingi 40,000.
Mhm.
Kwa yule ambaye anaondoka na kwenda, yani anakuja na kuondoka, kima cha chini ni shilingi 80,000.
Na kuondoka.
Okay.
Lakini pia kuna wafanyakazi wanaofanya kazi kwa mabalozi na wafanyabiashara wakubwa.
Subiri kwanza. Hawa hicho ni cha chini, cha juu.
Cha juu utakavyojisikia, hicho ni cha chini.
Baada ya hapo ni kuendelea, ni wewe mapenzi yako, okay?
Yeah, yes, yeah. Lakini kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwa mabalozi na wafanyabiashara wakubwa.
Mfano kama wa Dr. Kumbuka.
Wewe ndo nani?
Mimi mfanyabiashara
Mfanyabiashara mkubwa.
Mfanyabiashara mkubwa atakuwa hao ni 150,000 kima cha chini.
Okay.
150,000.
Ehe.
Okay.
Lakini pia kuna wale wanaofanya kazi kwa wafanyakazi ambao katika mishahara yao wanakuwa wamewekewa mishahara ya wafanyakazi wa majumbani. Kwa mfano wabunge au wanalipwa 130,000.
Ala.
Yes. Kwa hiyo hivyo ni vima vya chini vya mishahara.
Kwa mimi kama namlipa dada mshahara kwa mimi mtu wa kawaida zaidi ya huo uliotajwa hapa, mimi ni nani?
Wewe ni mwajiri mzuri.
Sipo bungeni, sipo ubalozi.
Ehe. Wewe
Dina yeye ndio bosi wa kwanza
kwa sababu tumesema hivyo ni vyuma vya chini, unaweza ukamlipa mpaka milioni ukijisikia tu wewe mwenyewe jinsi unavyoona
Ndio.
na utendaji wake wa kazi ukoje?
anafanya kazi vizuri. Yes, yes, yes.
Dada ambaye anajitambua hawezi kumwambia bosi wake eti kijijini kwetu kuna ngoma, anaenda kukaa mwezi. Ha?
Alafu pia dada anayejitambua hawezi akaondoka hivyo, kwa sababu anajua nikiondoka nime lose nini. Unajua hata naye ana terminal benefits. Yani kama ametoka kazini ana haki zake zile. Sasa kama akiondoka hivyo kapoteza kila kitu, huyo atakuwa hajitambui, nguvu yake ameimaliza bure.
Kabisa.
Yeah.
So yeah, vizuri wadada mjitambue na mabosi msiogope dada akijitambua. Dada anapojitambua na wewe anakurahisishia mambo mengi ya kazi za hapo nyumbani. Basi niseme asante Asteria Gerald, karibu sana EFM, karibu sana kesho.
Nashukuru.
Ehe, naamini wadada watajifunza vitu vingi pia kutoka kwako. Saa 2 kamili asubuhi tunakutana mpaka jioni jioni pale. Nafikiri pia utaonja mapishi ya kina dada.
Bila shaka.
Una dada?
Yani naye atakuja na watoto.
Umlete kesho
Yeah, atakuja.
Waje wajomba zangu, waje
na watoto eh?
Yes.
muone mjomba Kumbuka.
Baba ifu huyo mjomba. Sawa basi, asante Asteria, lakini kumbuka na msikilizaji pia tuna wageni kutoka WLAC. WLAC tumekuwa tukishirikiana nao sana even mwaka jana eh? Mwaka jana pia tulikuwa nao kwenye kampeni hii ya Boss Mama, tulikuwepo pale King Solomon na wadada tukaenjoy sana ile siku, wadada wakajifunza wakajishindia zawadi mbalimbali.
Oh.
Lakini pia leo tuko na Abia Richard na ili jina linatamkwaje? Barco Deogratias.
Hatari. Mzalamu hilo mpaka ningekula mlenda hivyo.
Tupo nao hapa. Tunaendelea kuwaelimisha wadada, wafanyakazi wa majumbani, masupa dada, lakini pia na waajiri na jamii kwa ujumla, kwa sababu tumeona sasa hivi maisha yetu dada akiwa hayupo, dada anakwambia dada aliondoka, ikabidi afanye fasta fasta kupata dada mwingine kwa sababu mambo yake yanakwama, kazi, ofisi, nini. Kwa ina maana ni watu very important sana katika familia zetu. Leo tuna nini kwenye upande wa sheria? Maana huku ni kwenye sheria, si ndio? Mambo ya msingi ambayo leo tunayatazama.
Yes, asante ndugu mtangazaji. Kikubwa katika upande wa sheria sana sana ni mtu kuweza kutambua haki zake, sababu sio tu kuongelea tu dada wa kazi, hata waajiriwa wengine pia wanatakiwa wafahamu kama yes.
Kama mimi hapa nilipoajiriwa hapa.
Sawa sawa. Dada wa kazi ni kama dada wa kazi, ni kama mwajiriwa mwingine yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo ana haki zote ambazo anazozipata mtu mwingine hata aliajiriwa kwenye sekta nyingine ambayo sio kama hii. Kwa hiyo sheria, haki zao zipo nyingi, na kama alivyotangulia kusema dada Asteria, zipo kama zile haki za likizo, haki zote za kulipwa mishahara yake, kupewa mapumziko, kwa sababu ni mwajiriwa kama mwajiriwa wengine. Kwa hiyo hatupaswi kusema kwa sababu huyu labda ni dada wa kazi, basi yeye hizi haki zake hizi haki za ambazo zimewekwa na sheria hazimgusi.
Bosi umemchukua dada, hamna mkataba, hamna maelekezo ya kazi zake, atafanya nini, atalea watoto.
Juu juu tu.
Kuna mmoja juzi kanijia hapa, anasema yeye alichukuliwa akijua anaenda kufanya kazi za nyumbani, kulea watoto na nini. Sasa anashangaa kuna mazizi ya ng'ombe ya kusafisha.
Bwana.
Bosi anafuga nguruwe, awe anaamka kusafisha nguruwe, kuwapa chakula, mazizi ya ng'ombe,
Inaitwa 2 in 1 hiyo.
kuwaekea chakula kuku. Sasa mbona hayakuwa makubaliano wakati anapiga simu kwamba anataka dada wa kazi? Umeelewa? Ndio hiyo tunarudi kwenye
Na hiyo pia ndio Dina inayosababisha kwamba inatokea mabosi wengi sana kukutana nayo changamoto hii ya kusema kwamba dada anakuwa hakuagi. Sawa, anaondoka tu ukiwa na mkataba au mkiwa na kitu ambacho mmeweza kuelewana mkakubaliana, basi hawezi kufanya kitu kwa sababu anaamini mkataba pia utafanya nini?
makubaliano.
Utamfunga. Lakini sasa hivi mambo ya kukutana dada Kurusumu, niletee huko kutoka Lushoto, dada Kurusumu, niletee.
Kuna mtoto wa jirani yangu hapa amemaliza shule, yupo yupo tu.
Ndio haya yanakuja kushangaza siku ya siku.
Sawa, tuendelee.
Asante. Dadina alikuwa akizungumzia namna ambavyo wafanyakazi wa ndani Au dada wa kazi ambavyo wanafanya kazi pasipokuwepo na mkataba. Na tukiangalia sheria yetu ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 inatambua aina mbalimbali za mkataba katika sekta za ajira za aina zote, kwa mwajiri aliyepo kwenye sekta rasmi na zisizo rasmi, kwa mfano wadada wa kazi. Kwa hiyo sheria inatambua wao pia kuweza kupata mkataba, lakini sheria hii inaweza kusema kama ina mapungufu kwa sababu haijamlazimisha mwajiri kutoa mkataba. Japokuwa kifungu cha 15 cha kwanza kimeeleza pale vitu ambavyo ni muhimu mwajiriwa na mwajiri aweze kuwa navyo kabla ya ajira. Yaani mwajiriwa ana haki ya kupewa taarifa
Ndio.
zifuatazo kabla ya kuanza kwa kazi yake, ambapo ana haki ya kutoa jina na umri kwa mwajiri, na jinsia ya mfanyakazi kwa mwajiriwa.
Ndio.
Lakini mahali atakapoajiriwa lazima pafahamike. Labda mimi natolewa Kibondo Kigoma, ijulikane kwamba ajira yangu nitatoka Kibondo nitakuja Dar es Salaam.
Pafahamike. Dar es Salaam.
Kwa hiyo nitaajiriwa Dar es Salaam, lazima nijue nikiwa kama mimi ndo dada wa kazi. Lakini pia kazi zangu ni zipi nikiwa kama dada wa kazi.
Majukumu.
Lazima nizijue. Tarehe ambayo natakiwa kuanza kazi rasmi natakiwa nijue. Lakini pia muundo na muda wa mkataba, kwamba kazi yangu hii ni ya muda gani.
Mkataba wa miaka 3, miaka 2, mmoja.
Mitatu, miwili, ni vitu ambavyo natakiwa kuvijua kabla sijaanza kazi. Kituo cha kazi, yani sehemu ambayo nitakuwa nafanya kazi. So leo nimefanya kazi kwa dada Dina pale, kesho Dina ananiambia unajua kule kwa Dr. Kumbuka dada yake ameondoka, kwa hiyo nenda akamsaidie.
Hayupo, nenda kamsaidie. Na hiyo wanachezeshwa sana danadana.
Hapana, natakiwa sasa natakiwa kujua sehemu gani kituo changu cha kazi ni kipi, ujira wangu nalipwa shilingi ngapi kwenye kazi hii, na njia ya ukokotoaji wake.
Ngapi?
Kwa mfano ni mafao, labda kuna NSSF, kuna nini, lazima nitaarifiwe kama mwajiriwa. Lakini masaa ya kazi pia ni muhimu nijue. Na kitu kingine kinachohusu ajira hiyo, chochote kile kilichopo kwenye ajira lazima niambiwe mimi kama mwajiriwa au dada wa kazi kabla ya kuanza kazi ile.
Ndio.
Lakini hivi vitu vyote kama kuna mkataba vinakuwepo ndani ya mkataba. Kwa hiyo sheria inataka tuwepo na mikataba, lakini haijambana mwajiri kutoa mkataba, lakini inamtaka mwajiri kumpa taarifa hizi mwajiriwa kabla hajaanza kazi.
Tupo bado na WLAC na tunaangalia masuala ya sheria na dada, mikataba na vitu kama hivyo.
Ningependa tu kuongezea tu pale mbele kidogo kwamba kuna aina ngapi za mikataba hiyo ya ajira, ambapo sasa of course kuna katika kwa mujibu wa sheria ya kazi ya ajira na mahusiano kazini ambayo imefanyia marekebisho mwaka 2019, kuna aina nne ya mikataba ya ajira, ambapo aina ya kwanza ni mkataba wa muda maalumu, kwa maana hiyo kwamba ni kama ni kwa miaka miwili labda mfano au mwaka mmoja, hiyo ni mkataba wa muda maalum. Kuna mikataba ambayo sio ya muda maalum, kwa hiyo haijatolewa, haijakuwa specified kwamba ni mkataba wako unaisha lini, lakini unajua mkataba unapoanza. Kuna mikataba ya kazi maalum. Mikataba ya kazi maalum ni mfano labda ni kuna labda umepewa task ya kufanya kitu fulani, na ambapo hiyo task itakuja kuisha, basi na mkataba wako unakuwa umeisha. Na kuna mkataba wa kazi sio maalum. Sasa hii kazi isiyo maalum ni kwamba unaweza kukuta mkataba wako baada hiyo kazi labda baada ile kazi maalum kuisha, labda kuna kazi nyingine ambayo unaweza ukapewa. Kwa hiyo hauna specific task ya kufanya, unaweza kuongezewa au kutokuongezewa. Sasa kitu kingine cha kuzingatia na ningependa kuliweka hili vizuri ni kwamba ni hatari sana kufanya kazi bila kuwa na mkataba, kwa sababu unakuwa hujui wewe ni majukumu yako ni yapi, na unaweza kukuta mwisho wa siku ukakosa zile haki zako za msingi na ukakosa kuwa na ushahidi wa kisheria kama kweli wewe umeajiriwa na huyo mwajiri wako ambaye unasema kwamba alikuwa ni mwajiri wako. Kwa hiyo panapotokea migogoro ambapo itaenda kwenye mahakama au kwenye vyombo vya kisheria, utashindwa wewe mwenyewe kujitetea na kusema kwamba na kuthibitisha kwamba wewe ulikuwa ni mwajiriwa wa huyo mwajiri wako. Ndio.
Na labda kuongezea hapo, ni hatari zaidi pia kwa mwajiri na yeye kufanya kazi na mwajiriwa bila mkataba.
Bila mkataba.
Yes, kwa sababu mimi mwajiriwa nitakuwa sijui majukumu yangu. Kwa hiyo kama sijui majukumu yangu, sija perform hiki, wewe mwajiri unaanzaje kuniadhibu mimi au kusema kwamba hiki ulichofanya sicho wakati mimi sikijui, sikuwa na mkataba.
Kulie mfano dada anaaga naenda kwenye ngoma mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Lakini sina mkataba, sijui taski zangu ni zipi, sijui ni muda gani natakiwa kazini, muda gani natakiwa nisiwepo, likizo yangu ni lini. Kwa hiyo unashindwa kuniwajibisha. Kwa hiyo mkataba unatusaidia pande zote.
Okay.
Unanisaidia mwajiriwa na unakusaidia wewe mwajiri.
Mimi natamani mtusaidie jambo. Unajua namna ambavyo mimi na draft mkataba wangu au niliopewa kiofisi, mnaweza kutudraftia mkataba ambao bosi anaweza akaufanya na mwajiri wake ambaye ni dada wa kazi, wafanyakazi wa majumbani.
Ndio.
Ipo mikataba.
Ndio.
Yaani ili kesho tuweze kuwasaidia mabosi. Maana bosi anasema sasa mimi mkataba na uandikaje?
Unauandika vipi?
Unakuwaje kuwaje?
Unakuwaje kuwaje? Wa aina gani? Ukiwa na mtiririko upi?
Yeah. Yaani kama mtatusaidia pia kutusaidia hapo ili hata kesho tuwaonyeshe sample kwamba hii inaweza ikawa ni yeah.
Ndio. Of course ili swala tulishalizungumza kwamba ni vitu vya muhimu, vitu gani vya kuwepo. Mkataba unaweza kuwa tu ni mfupi na mrahisi.
Okay.
Na vitu ambavyo vinatakiwa viwepo kama alivyozungumza mwenzangu hapo kabla, jina, umri, anwani na jinsia, mahali alipoajiriwa, yes, kazi zake, kwa maana kwamba majukumu yake ni yapi anayofanya, tarehe ya kuanza kazi, muundo na muda wa mkataba, kwa maana kama ndio inakuja kama ni muda maalum au sio maalum na vitu kama hivyo, wapi anapofanyia kazi, ujira wake kwa maana kwamba anachokipata, mshahara, masaa ya kazi anayofanya, kwa kama anafanya kazi labda masaa 5, itategemea na
Mshahara. Sawa.
Uhondo.
Kesho mtakuwepo, si ndio?
Ndio.
lazima
Ehe, kesho tutakuwepo. Hata mwaka jana tulikuwa pamoja of course.
tulikuwa pamoja, ndio.
Kwa hiyo tuko na Abia Richard pamoja na Barcol Deogratias. Kesho mtakuwepo. Leo tumegusia, najua hatuwezi kumaliza mambo yote ya kimsingi. Tulikuwa tunaangalia mikataba jinsi gani tunaweza tukadraft.
Ndio.
Pia kesho mkituonyesha sio vibaya. Unajua ya mambo yana wenyewe, ndio maana nyinyi mpo huko kwenye hivyo vitengo.
Sawa sawa.
Yaani mabosi mama wajiandae kwa sababu kesho tutaonyesha mikataba, tutawapa sample za mikataba, lakini pia tutatoa elimu zaidi ya haki ya mwajiri na mwajiriwa. Lakini pamoja na kujua haki zetu, tunatakiwa pia tujue wajibu wetu. Kwa hiyo tutatoa elimu ya wajibu pale, wewe dada wa kazi wajibu wako ni nini, na bosi wewe bosi mama wajibu wako ni nini. Kwa hiyo ili kuweka mambo mazuri, dada akiweza kujielewa akajua wajibu wake, basi mambo yanakuwa vizuri. Kwa hiyo tunaomba wafike wengi, elimu itakuwepo, vitabu vitakuwepo, vipeperushi, tutatoa msaada wa kisheria wenye kuhitaji huduma ya msaada wa kisheria pale, lakini pia
Ya sheria kwenye lolote sasa.
lolote. Sio sasa, sio kesho hatutakuwa tu dada wa kazi, lakini hata mama bosi umekuja una shida ya ndoa, mirathi, sijui ardhi, pale tutakuwepo, tutatoa mambo ya ajira huko kazini, vyote pale tutakuwepo, tutakupa huduma.
Mambo ya kazini huko. Jamani.
Kwa hiyo wafike kwa wingi tu, na vipeperushi vitakuwepo na mikataba tutakuwepo pale kuwaonyesha sana.
Jamani. No. Tuliongelea siku masaa ya kazi. Masaa ya kazi ni mangapi?
Yes, asante Dina. Masaa ya kazi ambayo yamewekwa kisheria, kwa siku mtu anatakiwa kufanya kazi masaa 9, kwa maana kwamba lisali moja, masaa 8 na lisali moja la 9 ambalo ni saa la kupumzika.
Mapumziko.
Ndio.
Kwa mfano dada anapoamka saa 11. Anataka kufanya kazi mpaka saa ngapi?
Yeah.
Maana huwa wa mwisho anafunga mlango.
Ndio. Katika masaa yamewekwa, haujawekewa kwamba specific kwamba unatakiwa ufanye labda kuanzia saa 1 mpaka saa, ni wewe mwenyewe jinsi ya kujipangia, lakini unatakiwa ufahamu kwamba baada ya masaa 8 kuna lisaa lako limoja la kupumzika.
Okay.
Kwa hiyo labda kwa kurahisisha hapo, huyu dada anaweza akagawa masaa 8 yake kwamba labda asubuhi nitafanya masaa yangu mawili, nakuwa nimebakiza masaa 6.
Mawili.
Mchana, kwa sababu baada ya breakfast nadhani hapa utakuwa hatuna kazi nyingine, tushafanya usafi, breakfast, masaa yetu yale mawili. Tutapumzika, itafika mchana tunahitaji lunch. Sasa tukatumia masaa yetu 3. Baada ya hapo tukapumzika, dina tukatumia tena masaa 3. Tunakuwa tumekamilisha masaa yetu 8 kwa siku.